Waislam, nini maana zaka? Azakatu lughatan an-numuwu waziyadatu wat-tahara au at-tathiru. Zaka kilugha, kukua kwa mali, kuzidi kwa mali, kutakasika kwa mali. Subhanallah. Yaani ukitoa zaka ni kheri kwako, mali yako Allah ataikuza na ataizidisha na ataitakasa kutokana na longolongo mbalimbali ulionayo. Hapa umechakachua, hapa ukaiba, hapa ukaikwepa kodi, hapo ukafanya hivi, yale madhambi yako yaliyoingia kwenye mali yako, ukitoa zaka Allah ataitakasa mali, ataiongeza mali na ataizidisha mali. Allah anasema katika At-Tauba aya nambari 103, khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alayhim inna salataka sakanun lahum. Khudh, chukua Muhammad, zaka haiombwi, zaka utake ndivyo hivyo hivyo, usitake ndo hivyo hivyo. Allah anamwambia Mtume Muhammad, khudh, chukua, si chao, min amwalihim, kutoka katika mali zao, sadaqatan, zaka, tutahhiruhum, ili upate kuwatakasa, watuzakihim biha, ili upate kuwataharisha na kuwatakasa. Wafanyabiashara ni asilimia chache wa kweli, wengi ni waongo, wengi ni khiana nyingi katika mali zao, wengi ni dhulma, dhulumat. Anaweza akamdhulumu mfanyakazi wake milioni 2 tu, jana yake kanunua gari ya milioni 500 na akamweka wakili mahakamani na akasema katika kesi ya kuku mimi nauza ng'ombe. Sasa ikiwa nyinyi wenyewe hamko wasafi, usanii mwingi, longolongo nyingi, we mwenyewe unajua namna unavyozipata, toa zaka ili iweze kutakasa mali yako, ikuze, iongeze mali yako vile vile. Lakini zaka kisheria, ndugu zangu, kama walivyosema wanawachuoni wa Kiislamu, wanasema ni haqqun makhsus yajibu fi malin makhsus li taifatin makhsusa fi waqtin makhsus. Ni haki maalum inayolazimika kutoka katika mali maalum inayokwenda kwa watu maalum katika wakati maalum. Na wanawachuoni wameweka masharti ya kutoa kwa zaka. Si kila mfanyabiashara anatoa zaka. Moja ya masharti, kwanza uwe Muislamu. Sharti lingine, uwe huru, usiwe mtumwa. Sharti lingine, mali ulionayo iwe imefikia kiwango cha kutolewa zaka. Sharti lingine, biashara yako ili uitolee zaka lazima ipinduke mwaka. Ulianza biashara Januari, Agosti huruhusiwi kutoa zaka kwa sababu hujafikisha mwaka. Ukifikisha mwaka, hili pia ni sharti moja wapo. Masharti yako mengi, lakini wewe ondoka na haya machache kwa mujibu wa wanawachuoni wa Kiislamu. Sasa ili uweze kutoa zaka, utajuaje mali yangu inastahiki kutolewa zaka? Wanawachuoni wanasema bulughu nisab, bulughu an-nisabi, mali yako lazima iwe imefikia kiwango cha kutolewa zaka. Shekhe, nitajuaje kwamba nilichonacho tayari nimekwisha fikia kiwango cha kutoa zaka? Kipimo alichotuwekea Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mali ulionayo ikifikia kuwa na thamani sawa na gram 85 za dhahabu, baba, umekwisha ingia ndani ya orodha ya watoaji wa zaka. Shekhe, nitajuaje kwamba hizi pesa zangu, hizi fedha zangu, gram 85 za dhahabu ni sawa na hizi fedha? Fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun.
Na jana usiku nilimpigia moja ya masonara Kariakoo, nikamuuliza sasa hivi gram moja ya dhahabu ni kiasi gani? Akaniambia 165,000. Kwa hiyo piga 165,000 mara 85. Kwa hisabu nilizofanya za haraka haraka nimepata 14,025,000. Inawezekana nimekosea, lakini kapige wewe 165,000 mara 85, pesa zitakazopatikana ukianza kumiliki kuanzia milioni 14, baba umeshaingia ndani ya fungu la watoaji wa zaka. Wengi hatujui hivyo. Mtu ana lori 4, ana lori 5, hatoi. Yeye anadhani zaka mabilionea, kumbe hajui kwamba Uislamu unasema Allah anakupa kingi kweli kweli, mali chungu nzima nakupa, kisha zaka anayokuchukulia ni mali ndogo sana. Waislamu, gramu 85 za dhahabu kwa mahisabu niliyofanya jana nikapata gramu moja ni sawa kabisa na 165,000. Nikapiga mara 85 nikapata 14,025,000. Ina maana kama unazo hizo na kuendelea, wewe tayari umekwisha fikia katika orodha ya wale watoaji wa zaka. Sasa shekhe, nitatoaje? Wanawachuoni wanasema unagawa mali yako katika mafungu 40, 40. Kisha fungu moja tu katika 40 ndio unaitolea zaka, 39 ni za kwako. Shekhe, umenichanganya. Nakwambia zaka ni 2.5% ya milioni 10, utapata takriban kama 25,000 kama sikosei. 100,000 unaitolea 2,500, milioni unaitolea 25,000, milioni 10 naisahihisha unaitolea 250,000, milioni 100 unaitolea milioni 2.5. Yaani shekhe, una milioni 100 alafu unambania Allah. Sijafikia bado. Shekhe, katika milioni 100 yako Allah anataka milioni 2.5 tu, 2.5%. Unashindwaje kutoa zaka? Allahu akbar. Huu ndo mfumo kwa haraka haraka. Narudi kwa wafanyabiashara wanaouza mazao. Kwa leo nataka niwaambie wauzaji wa mchele na wauzaji wa ngano. Mtume anasema katika kila khamsatu ausuq kuna zaka. Nini manake? Bado shekhe sitakupata. Wanawachuoni wanasema ukimiliki ngano au mchele kuanzia kilo 675, wengine wakasema kilo 672. Yaani mchele wako ukifikia kilo 672 au 75, shekhe lazima uitolee zaka. Unachikichia magunia tu, haki ya Allah iko mule ndani. Sasa shekhe, nishafahamu nikishamiliki kuanzia kilo 672 hadi 75 natakiwa kuitolea zaka mchele wangu na ngano yangu. Shekhe, natoaje? Unatoa 10% katika hilo. Wanawachuoni wanasema ikiwa umemiminia mwenyewe shamba lako unatoa 5%. Ikiwa shamba limestawi kwa mvua ya Allah unatoa 10% kama sijakosea. Ndugu zangu Waislamu, nataka nirudi kwa wafugaji. Wafugaji, una mbuzi wengi, mashallah, kuna watu wana mashamba na mbuzi wamewachikichia humo, mbuzi 100, 200, 500, raha yake kuwaona tu. Shekhe, tolea zaka mbuzi wako. Shekhe, sijui namna ya kutoa. Bwana Mtume anasema kila atakayemiliki mbuzi 40 zaka yake ni mbuzi mmoja. Una mbuzi 39, hujafikia kiwango shekhe, songa mbele na mambo yako. Mbuzi 40 lazima utoe zaka mbuzi mmoja. Ikiwa unamiliki ngamia watano lazima utoe zaka. Zaka ya ngamia watano ni mbuzi mmoja. Ikiwa unamiliki ng'ombe 30 lazima umtoe ng'ombe mmoja mwenye umri wa mwaka mmoja. Kwa hiyo mbuzi ili umtolee zaka lazima afikie kiwango cha wafikie mbuzi 40 na unatoa zaka mbuzi mmoja. Ngamia lazima afikie watano na unatoa zaka mbuzi mmoja.
Yani hawa ni ngamia, lakini unatoa zaka mbuzi moja kwa niaba ya ngamia wako watano. Na ng'ombe ukimiliki kuanzia 30, basi unatakiwa watolee zaka ng'ombe moja, tena mwenye umri wa mwaka moja. Waislamu, sitaki kuwachanganya, lakini nataka tunihitimishe na mambo mawili. Wafanya biashara tunawapenda sana, na Uislamu haujakataza biashara, wala hatuna kisokoro kwinyo na matajiri wa Kiislamu. Mashaallah, tabarakallah, magasuru maa alislam. Wako baadhi hawapunji katika Uislamu, kila pahala wana mikono yao, msikiti kajenga, madrasa kajenga. Lakini kuna wengine ambao shekhe ni AKL Bolton nut, yani hiyo nati yake takatafute spana mpaka Marekani haifunguki hiyo. Unampelekea jambo la kheri, anakwambia hana. Kesho unasikia kwenye mnada kanunua heka mbili tu kwa bilioni 5. Ukimuuliza, hii biashara shekhe haikuhusu biashara hii shekhe. Aliyekuhalalishia biashara akakuwekea policy na protokali, mbona haki yake huijui wewe? Laiti wafanya biashara wote wa Kiislamu, matajiri wote wa Kiislamu, kila familia ingesema ina senta yake, msikiti wake na madrasa yake, inasimamia msikiti na madrasa kusomesha watoto, Uislamu ungesonga mbele sana. Kuna wafanya biashara hawajawahi kujenga hata msikiti, kuna wafanya biashara hata madrasa hajawahi kujenga. Akipelekewa jambo la kheri, aka bingwa kuchomoa. Lakini angalia kodi za TRA, kabambwa kwenye nini, faini bilioni 6, na anazitoa kama vile ana akili nzuri. Za Allah ambazo ni ndogo, milioni 100 ni milioni 2.5, yeye zinamhangaisha, roho inamuuma. Sasa nataka niseme zaka hii Uislamu unasema wanaostahiki ni watu wanane, watu wa aina nane, na sina hakika ya kuwa wafanyabiashara watoaji wa zaka wote zaka zao zinafika kwa watu wote wa aina nane. Hebu mujitathmini, msinichukie. Maumbile yangu Mungu amenijalia nikiongea sauti yangu inakuwa ni kubwa, na ni sunna ya Mtume Muhammad. Katika Sahihu Muslim wameeleza maswahaba wa Mtume akiongea sauti yake inakuwa juu, macho yake yanakuwa mekundu. Kwa hiyo ni sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo maumbile yangu usiyatazame, wewe tazama haki ninayoitoa kupitia kinywa changu, qala Allahu qala Rasulullah. Waislam, kwa marejeo tu nenda sura ya At-Tauba aya nambari 60. Innama sadaqatu, hakika si vinginevyo wa kupewa zaka, lilfuqara, nambari 1 mafukara, walmasakin, nambari 2 maskini. Watoaji wa zaka asilimia kubwa wanaishia hapo, fakir na maskini fakat, waliosalia wanane hawawajui. Watatu, walamilina alaiha, wanaozitumikia makeshia wako, wasaidizi wako, unawapa mzigo mzito, peleka kwa maskini, peleka kwa mafakiri, ila asichakachue, asipige panga. Allah anakuambia naye mpe fungu lake. Mtu wa tatu ni wale wanaotumikia na kusimamia zile zaka. Mtu wa nne, walmuallafati qulubuhum, na katika kutiwa nguvu nyoyo za wale wanaotaka kusilimu au waliosilimu. Watu wanaosilimu Uislamu, Qur'an inasema wapewe zaka. Leo wakisilimu hapa takbir, Allahu akbar, mtu kavaa kofia yake kamvalisha, jambo limeishia hapo. Sana sana kanzu za mitumba hapa nje, katandikwa na kapendeza wewe kweli kama shehe, umemaliza hapa. Kule kwenye Ugalatia alikuwa na maisha mazuri, ana nyumba kanyang'anywa, ana gari kanyang'anywa. Mapasta wangapi wamesilimu kurudi katika Uislamu hali mbaya hatari. Waislamu ni mabingwa, takbir, baba tu, alhamdulillah rabbil alamin, basi limeishia. Qur'an nasema mtu wa nne, wale wenye kusilimu wapewe fungu, wajiendeshe katika maisha, wasikengeuke, wasirudi nyuma. Ndio maana nikasema na wasiwasi, si wa matajiri wote wanawafikia watu wanane. Mtu wa tano, wa firriqab, zaka yako uende ukawagomboe watumwa, kamnunue mtumwa kisha mwache huru lillah wa fi sabilillah. Baadhi ya wanawachuoni wa sasa wanasema, baadhi jamani, msinukuu vibaya, sio wote. Baadhi ya wanawachuoni wa sasa wanasema ulipo kama hakuna mtumwa, Nenda gerezani kawagomboe wafungwa. Ni shibe ya kuwa mtumwa. Ni baadhi jamani, sisemi ni kaulu rajih. Kuna watu wako ndani kwa sababu ya 100,000, kafungwa miezi 6. Kuna mtu yuko ndani miaka 2 Sheikh kwa sababu ya milioni 1. Kawagomboe, kawatoe. Traffic case, nenda mahakamani, wapo katika kuwagomboa watumwa. Lakini mtu wa sita, Qur'an nasema walgharimina, wenye madeni walipieni madeni yao. Waislamu wangapi wana stress za kutosha kwa sababu ya madeni? Moja haikai, mbili haikai. Mtu anarauka 10 usiku anamkimbia baba mwenye nyumba asimuone, kama mchawi Sheikh. Na akirudi saa 7 usiku, na baba mwenye nyumba akiwa TMK, wanaume mjanja mjanja, halali na kusubiria mlangoni, anajua staili zako. Ni yupi mfanyabiashara mtoaji wa zaka Tanzania hii aliyesema watafuteni wenye madeni mkawalipia madeni yao? Watu wenye madeni wengine hawana imani, wanajinyonga kwa sababu stress. Takuja kuulizwa zaka yako, mbona haujawahi kumlipia mtu madeni yake? Usimpe mkononi, mlipie madeni. Si jambo la kuomba, ni lazima ufanye hivyo. Take ndio hivyo hivyo na ustake ndio hivyo hivyo. Jambo la saba, mtu wa saba, wa fi sabilillah, na katika njia ya Allah. Wengi katika wanawachuoni wanasema support vita vya jihad kwa mali yako. Wengine wakasema fi sabilillah ni neno pana, kila jambo la kheri katika njia ya Allah zaka inaingia. Mtu wa sita, mtu wa nane na wa mwisho, wabni sabil, msafiri aliyekatikiwa, pita njia. Tanzania hii hakuna mfanyabiashara aliyejenga nyumba akasema baitu ibn sabil, waliokatikiwa wakae. Wallahi Mombasa kuna mfanyabiashara wa Kiislamu, Allah mlipe kila la kheri, kaweka apartment kama ana akili nzuri, anasema hizi ni wapita njia na chakula kipo, anasema watakaa siku 3. Mtume anasema ugeni ni siku 3, iliyozidi ni sadaka. Utakula pale, utalala pale siku 3, unaendelea zako. Kakatikiwa. Nani anawatazama wasafiri? Leo akaja msikitini hapa, nimeibiwa passport, pesa zangu. Unamwona kabisa mgeni Kiswahili akijui. We kila mtu msanii kwako, kila mtu muongo kwako. Waislamu, faridhatan min Allah, ni lazima, ni faradhi kutoka kwa Allah. Hawa ndo watu wanane wanaostahili kupewa zaka. Nataka nimalizie hadithi moja katika Sahihu al-Bukhari, na ujumbe huu mfikie kila mfanyabiashara wa Kiislamu. Bwana Mtume anasema, man atahu Allahu malan, yoyote yule ambaye Allah kampa mali, falam yuaddi zakatahu, kisha hakutoa katika mali yake zaka ya Allah, muthila lahu maluhu yawma al-qiyama shuja'an aqra'a, mali yake itakusanywa siku ya Kiyama na italetwa mali ikiwa bonge la nyoka, joka, chatu. Lahu zabibatani, ana nukta mbili kichwani. Mali yako itageuzwa kuwa ni zaidi ya chatu. Anaitwa shujaan aqra, ana matone mawili juu ya macho yake. Yutawiquhu yauma alqiyama, kazi yake ni kukumaliza wewe tu, anakujivingirikita kwako, anajinyonga kwenye mwili wako, anakuumiza, anakuadhibu. Kisha huko akisema thumma yaqul ana maluk ana kanzuk, mimi ndo mali yako, mimi ndo makontena, mimi ndo mayadi, mimi ndo magari, lori 500, lori 1000, sina hasad wallah. Na wakumbusha Waislamu wenzangu, Allah waongezee tena zaidi na zaidi, na wasionacho Allah awape. Semeni amin. Lakini Mtume Muhammad anasema asiyetoa zaka, advertise ya kwanza Allah anaikusanya mali yake na kuileta katika sura ya joka kubwa sana mwenye nukta mbili juu ya kichwa chake, kisha atakuwa anakula naye sahani moja, anamwambia mimi ndo mali yako, ana maluk, mimi ndo mali yako, ana kanzuk, mimi ndo hazina yako ulizohifadhi katika akaunti mbalimbali mpaka nje, nchi za nje. Mashaallah alaik, ulikuwa ukiwekeza, ndo mimi. Ulikuwa hutoi katika mali yako zaka ya Allah. Anakumaliza shekhe na anakula sahani moja na wewe. Waislamu, wafanya biashara na wa matajiri ni moja ya sababu ya kutonyesha kwa mvua. Si wote, baadhi yao. Wako wengine ambao mashallah wako vizuri. Wale ambao Allah kawapa imani, awaongezee imani na kipato waweze kutoa zaka.
Na waweze kusaidia Uislamu na Waislamu wenzao kwa ujumla, na wale ambao Allah kawapa mabakhili, Allah awape imani watoe haki yake ya zaka, lakini pia wale wasionacho Allah awape ili waje kutoa zaka. Mwisho sasa unataka kutoa zaka kwa watu wa aina nane. Umepata somo, kumbe wako wanane. Sura ya 9 Tauba aya nambari 60. Unawapa kiasi gani? Wanawachuoni wamesema al-Islamu lam yuhaddid, Uislamu haujaweka kiwango. Baadhi wakasema mpe kitu ambacho kitambeba uti wa mgongo wake. Ukimpa maskini 50,000, kilo moja ya mchele, debe ya mafuta lita 5, shekhe umetoa futari na sadaka. Niwe radhi shekhe, hiyo sio zaka. Zaka mpe mtu fungu aweze kukidhi haja zake, pengine ajiendeleze mwakani na yeye aingie katika watoaji wa zaka. Natumia fursa hii kumpongeza Muislamu mmoja, sitaki kumtaja jina, mfanya biashara tena wa kawaida sana. Huyu bwana Allah kamjalia kila mwaka zaka yake yeye na marafiki zake anawakusanya. Anachokifanya mwaka huu zaka yote anafungua duka la spare, anapewa huyo. Mwakani zaka mwingine duka la spare, na anawasimamia vizuri vijana wake, hakikishe naye anakuja kutoa mwakani zaka. Ni mtu wa kawaida, elimu yake ya dini si kubwa sana, sio alim mkubwa kihivyo, na wala sio bilionea kama wengine, lakini angalia Allah kampa ufahamu anavyowatoa watu katika maisha. Fanyeni hivyo ndugu zangu, hatuna chuki na nyinyi mashekhe. Tunaambiwa Muislamu ndugu yake Muislamu, na lazima tupendane, lakini lazima tukumbushane, kwa sababu tusipokumbushana akhera mtatukuda kwamba ya Rabbi hajawahi kutoa.